69 about Mama wa Kambo. Asubuhi tulifungua milango wa nyuma kukuta kasha dogo la machungwa lililowekwa kimya usiku. Hakuna karatasi wala jina, labda jirani, labda msamaha usio na utangulizi. Mama wa kambo hakulihesabu, akachukua machungwa matatu tu akaweka kwenye kikapu cha jikoni. "Yatatosha kwa chai ya leo," alisema, mengine akitalibu kwenye rafu ya uani ili yapumue. Nilimaliza kazi za shule mapema nikampa kisu kidogo cha kupelewa nikimuuliza kama natosha. Alikubali, akanionya kifundo chekundu kikiwa juu kidole lisiende mbele. Nilitoboa polepole, ganda likijitenga kama ukanda, robo ya machungwa ikabaki shwari. Alipotandika vipande kwenye sahani, aliweka baki la ganda kando ya beseni. "Tutaloweka maji, litatoa harufu kesho." Baba aliporudi alikuta vipande vitatu vya chungwa karibu na birika. Hakuuliza wala kueleza, alichukua kipande kimoja akaendelea na gazeti. Mimi nilikumbuka ganda lililopo mezanini likisubiri sufuria ya maji. Sehemu ya 69. Si zawadi wala hapana mgogoro. Ni machungwa matatu tuliyopekua kwa hiari, kisu kidogo kilichotuonya, kifundo na ganda lililoachwa kwa makusudi. Hatujengi uhusiano kwa hesabu ya matunda. Tunajenga kwa kuchagua kidogo, kutoa harufu nyumbani kesho bila kutangaza. Kwa leo.